Nimelipokea darasa rasmi leo tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2022 na sasa liko tayari kwa ajili watoto wetu kusoma na darasa zuri. Na mimi nataka tu afisa elimu nikutake tu hapa wape barua ya pongezi na kuwashukuru kwa kazi nzuri waliofanya MPDO kwenye eneo la kwetu. Hata Mheshimiwa Rais wetu kwenye wilaya yetu hii ya Monduli alitupa madarasa 12 kwa ajili ya uanzishwaji wa shule shikizi. Na leo shirika hili la MPDO limetupa darasa kwa ajili ya uanzishwaji wa shule shikizi. Kwa hiyo tunawashukuru sana shirika na sisi na nyie kwa sababu mmefanya kazi kubwa ya kuienzi kazi nzuri inayofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha tunawasogezea wananchi wetu elimu karibu. Kwa hiyo mimi nasema nawashukuruni sana shirika. Kwa hiyo tunaamini leo tumeshamaliza, Mheshimiwa Diwani na afisa elimu wangu yuko hapa, hii ni shule shikizi. Lakini kwenye maombi yao wamesema tunaomba ikiwezekana tupate mwalimu mwenye taaluma atusaidie. Mimi nimelichukua na afisa elimu wangu yupo hapa. Tutaona ni jinsi gani, kwa sababu nimeongea na mwenyekiti wa kijiji akasema sehemu ambayo ataishi mwalimu ipo tayari. Kwa hiyo nataka niwaahidi kwamba tutakwenda kukaa tuone wapi tunaweza tukaiba mwalimu mmoja ili aje atoe elimu kwa watoto wa Watanzania hususan wana Monduli. Katika kata 20 za wilaya ya Monduli tunazo kata kama tatu ambazo sikosei. Iko kata Lepurko, iko kata Nalarami, iko kata Lemoti. Ni kata ambazo hakuna bomba kabisa tangu tupate uhuru. Na hilo tusiseme kiuoga uoga. Lakini juzi majuzi tulipata visima 12. Mheshimiwa Rais alitoa visima 12 kwenye wilaya ya Monduli. Na katika kata ambazo na nyewe ina visima viwili ni kata hii. Lakini Mheshimiwa Diwani alisema siku kwenye kikao, kata yangu wanasema wataalamu iko dry sana huku chini, upatikanaji wa maji ni ngumu. Wakasema ni afadhali hii kisima chetu kichimbwe Makuyuni, tuweze kusukuma maji tupandishe juu ya mlima sehemu fulani, ili maji yaweze kuteremka kwa gravity, ili wananchi waweze kugawiwa maji. Na kisima kile kimeshachimbwa, na kama juzi, kama mnafuatilia tulipita na kamati ya fedha kuangalia hayo maeneo ambayo visima vimechimbwa, tayari Makuyuni wamechimba na wamepata maji chini. Ombi letu kubwa sana sasa hivi tunachotaka kufanya ni kuiomba Wizara ya Maji chini ya jemedari wao mkuu Aweso, waziri wa maji, kuhakikisha tunapata vifaa ili tuweze kupata maji, ili maji yasambazwe kwenye maeneo yote yale ambayo serikali imechimba visima. Nataka niwaahidi tu kwamba nitaendelea na mimi kusukuma kwenye halmashauri, tutapeleka sasa kwa wenzetu wa maji kuhakikisha maeneo yote yale yaliyopatikana visima bomba zinakuja tuweze kupata maji kwenye vijiji vyetu kama ahadi ya serikali ya awamu ya 6 chini ya Mama Samia. Amesema atahakikisha wananchi wanapata maji wote kwa usawa. Leo unamwona Mama Samia amesimama pale, ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hivi tunaona matunda ya kazi nzuri inayofanywa, lakini ni mama aliyotulia na akasoma, leo ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kwa nini sisi Wamasai siku moja na sisi tusipate Masai mmoja akawa hata waziri mkuu basi? Sasa mimi Jumatatu nitampa Mheshimiwa Diwani gunia 5 ya unga. Kwa hiyo tutanunua mahindi gunia 5 ili watoto wafurahie matunda mazuri ya viongozi wao. Gunia 5 ya mahindi halete hapa ili watoto wawe na ari ya kuendelea kufanyaje? Kusoma. Nia yangu nataka watoto wasome.
Chukua hii kama changamoto kwetu kubwa, na kama maji yamepatikana basi kwa bajeti hii inayokuja haraka sana tupangiwe fedha kwa ajili ya kusukuma maji. Tuna wadau ambao wameonyesha nia, wanaofadhili haya madarasa wameonyesha nia ya kutuchimbia maji na wamepima maeneo ya wakaona kwamba kuna maji.
Kumbe saa ingine hata kama wote tunatafuta haki, lakini kuna mwingine ameenda mbele zaidi ya mwingine. Kwa sababu unataka maji ya bomba, anaomba chakos, na kweli anaomba chakos kipindi ambacho mvua zimekatika. Kwa hiyo nikawa namuonea huruma kweli kweli. Na akawa nafikiri kama sio Orkisima, alikuwa anaombea Orkisima, nafikiri kama sio Orkisima basi ni sehemu nyingine. Kwa maana hiyo basi nimefika leo tumeshuhudia na mheshimiwa mwenyekiti, tumejionea. Najai kutembea tunajionea. Kwa hiyo mwenzetu akiomba jambo basi inakuwa inatugusa sisi wote.
Na Baraka na wenzake. Kazi hii mnayoifanya sio bure.
Kwa sababu mmeijali jamii yetu ya Kimasai. Basi tuendelee kusimama pamoja kuhakikisha tunaleta ukombozi kwa wenzetu.
Kwamba wadau hawa wanapokuwa ndani ya wilaya yetu wanafanya kwa niaba ya serikali. Hizi kazi zinazofanywa na wadau, kwa mfano hii iliyofanywa na MPDO ilipaswa kufanywa na serikali, kwa sababu hapa tumesikia tuna watoto wanaotembea zaidi ya kilomita 9 kutoka majumbani kwenda shuleni. Sio kitu kirahisi na hakiwezekani kwa urahisi. Kwa hiyo kama serikali tulipaswa tujenge hapa, lakini kutokana na kwamba tuna majukumu mengine mengi, hawa wadau wamejitokeza na kuamua kuishika serikali mkono. Kwa hiyo nataka niwaambie wananchi wa Orkisima, serikali tunatambua mchango huu uliofanyika hapa na tutaendelea kuunga juhudi zenu mkono kuhakikisha kwamba siku ya siku, kwa maelekezo niliyopewa na Mheshimiwa Diwani, kwamba iwe shule ya msingi na sio shule shikizi tena. Nimeambiwa kwa sasa tuna madarasa 3 na tuna bwalo mahali. Kisheria tunaruhusiwa kuanzisha shule shikizi. Shule shikizi inakuwa na darasa la awali, Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka darasa la pili. Lakini sharti la shule shikizi lazima mwalimu atoke kwenye jamii, ila itakuwa inasimamiwa na shule mama. Kwa ninyi kutimiza kigezo hicho, kama tutapata matundu ya vyoo yanayokidhi, tupate matundu 4 kwa wasichana, matundu 4 kwa wavulana, basi hilo tunaweza tukalifanyia utaratibu likaanza sasa hivi.
Mwaka 2021 mwezi wa 11 MPDO Loreto alitujengea darasa moja lenye ofisi mbili ndani yake ambalo ndilo linakabidhiwa leo kwetu.
Nimesikiliza changamoto ile. Mheshimiwa Afisa Elimu, kwa niaba ya marafiki wa Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tutajitahidi kuchangia vile vifaa vya ufundishaji.